Mfuatiliaji wa chaneli yetu, tuko na mama hapa bwana, Mama Salama. Mama ambaye hajawahi kushindwa na kitu.
Ah, leo nimeshindwa.
Mama na mama.
Leo
Mama la mama. Ila leo wamekutana
nimeshindwa. Leo nimekutana na kisiki cha mpingo.
na kisiki cha mpingo leo.
Katika kunengeneka kwangu kote, leo nimefika mwisho wa reli.
Ai! Batuli mmoja huyo Mama Salama mia.
Hapana. Yule konki, we, akupi hata pumzi kwanza.
Anamwaga maneno yule binti. Ay, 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 ay.
Yaani uongee nini ili ugundue nini?
Asa unavyomuona pale anaumwa.
Haki ya Mungu.
Hujamkuta akiwa mzima.
Akiwa mzima sana afunga mtaa, mitaa watu mitaa sita kaa yeye anachambana na soko.
Kwa staili ile unadhani Tifa angeendelea kuishi kule?
Kwa kweli asingeweza, ni ngumu.
Wewe. Sasa hivi unavyomuona nani? Unavyomuona Batuli, mamake ni mara mbili yake.
Hatari. Familia yao pambe.
Ah, familia yao pambe bwana.
Unajua ni familia ambayo niko nayo mbali kidogo eh.
Ay, ay, ay.
Sina ukaribu nayo kiivo, ndo nimeigundua leo.
Huyo mama yake huyo mama Alex bika mbili. Ay, ay.
Hatari.
Ni shida.
Hatari sana.
Yaani sisi hata tulivyojua kwamba kuna jambo hili linakuja kufanyika kwenu, tumekuja kwa tahadhari. Yule achelewe kutukanda mpaka sisi yani.
Akiamua anaamsha kumbe
Akia nani tena achelewe? Ah, wewe yule anaamshia mara mawe pa pa. Kuna siku ashatuamshia mara mawe. Hao tutaamka na sisi.
mbele.
Si unamjua Tifa alivyokuwa na gubu.
Hatari sana. Na maneno.
Tifa ana maneno kibao, manunguniko sijui nini.
Lakini pale kafiata.
Wewe umemuona leo kaongea leo.
Pale kiboko.
Kimya anamjua, yani angeongea tu angechezea vibao pale.
Ile ni zaidi ya Tifa. Ile ni zaidi ya Tifa.
Okay, sasa Mama Salama, japokuwa Batuli amekuja ameongea mengi sana, lakini point inabaki pale pale. Batuli anazungumza kuhusiana na wewe kumpokea Latifa, na anasema kwamba Latifa kule alikotoka bado anahesabika kama mume, mke halali wa mtu.
Latifa. Okay.
Na wewe Latifa alikuja kuambia huku ameshaachana kule. Vipi wewe unalionaje hili kwanza?
Kiukweli hili mimi mwenyewe bado sasa hivi natakiwa nilifanyie pia uchunguzi wa kindani zaidi. Unajua maneno ya kusikiliza sehemu moja pia nayo sio mazuri. Sijaonana na huyo Alex live. Kiukweli natamani nimtafute nionane naye ili naye nijaribu kuongea naye nisikilize kwa upande mwingine.
Yes.
Sipendi kuonekana mnafiki sana kuongelea upande mmoja.
Ndio, ndio.
Hicho nakiepuka na nakikataa. Kwa hiyo mimi nataka nimtafute Alex kama Alex mwenyewe, nionane naye.
Mwenyewe kabisa.
Yule ndo atanieleza kinaga ubaga
Okay. Yaani akwambie kila kitu kilivyoanza mpaka kimeishia.
mpaka walipoishia.
Alex mwenyewe unamjua lakini?
Namjulia wapi?
Okay.
Ni vijana tu ambao unasikia wapogi huku huku mitaani. Sababu hata Batuli kwao sio mbali sana, ila ni ile hatuna ukaribu. Kwa hiyo ukishakuwa una mtu naye ukaribu, unachukulia tu kawaida, labda shikamoo mama Salama imepita, anapita na maisha yake.
Sisi Alex hatumjui. Ila tulikuwa tunaenda mara nyingi katika kumtafuta, jitihada za kutaka kujuana naye.
Hamumjui pia nyinyi.
Alikuwa ni dereva wa malori. Tumewasiliana naye kwa simu na tunajua nyumbani kwake. Kwa hiyo kwa sababu amesema yuko nyumbani, kama utahitaji ushirikiano wetu, sisi tunaweza tukakupeleka.
Inshallah labda kesho.
Hata namba tunaweza tukakupatia kwa sababu tunazo.
Kwa kweli. Kwa sababu unatamani nijue. Sababu mpaka sasa hivi huwezi kusikiliza maneno kama vile ya upande mmoja, na wanawake siku zote hawapendanaji. Ehe. Na sio nafanya yote haya labda kutengeneza nini? Nafanya yote haya ili atengeneze mazingira yake, apate msaada kuhusu mtoto na Husna ndoa yake iendelee.
Okay, Husna ndoa yake unataka iendelee. Najua wewe unatamani hivi. Umesikia alichokisema Batuli leo kwamba anamtafuta
Husna.
huyo mke mwenzie wa Hasani ili akamuelekeze kwamba huyu mtu bwana tayari alikuwa kule na anataka amtafutie Hasani pia ili akamzuie, bwana ole wako umrudie huyu mtu ana ndoa kule. Wewe unavyomuona Batuli hivi, huyu ni wa kwenda kuongea na Husna au ataenda kumkolomea hata kama anamshauri?
Ataenda kumkoromea au ataenda kumshawishi na kumpapulisha. Na kati Husna sasa hivi hatakiwi kufanyiwa hivyo vitu.
Anatakiwa atulie.
Atulie.
Sasa kwa Husna sio shida kwa sababu kule si anaweza aka pressurize ili aweze kuolewa na Hasani. Mtiti kwa Hasani, maana anaweza akarudi, wewe unataka kumoa wifi yangu eh?
Akarudi tena.
Wakaanza hapo, wakaribu ndoa tena.
Yaani hapo mbaya zaidi kama atamfuata Hasani. Kumfuata Husna sio shida. Hata akiamua kumfuata amfuate. Lakini bado haitasaidia kitu. Kwa upande wangu ninavyoona. Haitasaidia kitu.
Kitu.
Kwa sababu Husna kila siku namsii, namuelewesha kwamba jimbo ni lake, asiwe na papara, asitupeleke vichwa vikawa na moto tukashindwa kufanya hili jambo. Kwa sababu akiendelea kunichanganya na mimi nitachukua maamuzi magumu.
Yeah.
Sasa mimi namsii kila iitwayo leo. Kwa hata yule akienda kumwambia bado Husna atakutana tu na mimi.
Na hapo amekuja hivyo akijua kabisa wewe ndio unamuhifadhi.
Hapana.
Tifa
Ana sehemu anakaa.
anasema anakaa
Sio kwamba eti anamhifadhi, na anavyosema anatangatanga huku na huko ni uongo. Sasa hivi ameshapata sehemu anakaa.
kapangiwa na Hasani mwenyewe.
Hapo sasa ni siri yao, sababu kwenye hilo hasa siku hiyo mlisikia akisema mwenyewe hali yake ni ngumu. Kwenye hilo sikushirikishwa kwa kweli.
Anasema mama na wewe si unatunza siri ya wanao bwana, huwezi kusema yote.
Siwezi kutunza hivyo kupitiliza kwa sababu tayari Hasani yupo kwenye jambo gumu. Kama nilikueleza wakwe zake wanakuja, mama mkwe wake. Maana hata ameshindwa kuitoa familia yote huko kuileta huko. Mama mkwe ndo atakuja kwenye shughuli.
Okay. Haya mambo bwana yana kaugumu kake fulani. Okay, kuna moja kati ya mambo ambayo amezungumzwa kwamba uachane kabisa kabisa na Tifa. Wewe umelichukuliaje hilo?
Kuachana kabisa kabisa sio kweli, kwa sababu sina ninalofanya naye, ninayefanya naye baya, na hiyo anasema sio naenda kumtafutia vidawa, sio kweli. Sina nilichofanya. Na mimi simwe friji langu mwenyewe bovu. Ningekuwa friji langu zima kweli mngesema nagandisha. Friji langu mwenyewe bovu, ninatrendisha mpaka mambo yangu. Kwa hiyo hata ingekuwa ni ukweli hivyo ningesema, kwani namuogopa yule mtoto atanifanya nini mimi kwa mfano? Au nimuogope mama Alex atanifanya nini?
Ai, mamake yule achana naye. Yule ni moto.
Kucha kunifanya hana. Umoto wake utabaki kuwa moto wake, kicha kunifanya hana.
Yule moto wa kuotea mbali. Hey, mama Salama. Yule moto.
Yaani moto wa kuotea mbali kidesign gani labda?
Mimi nakwambia yule moto.
Na anatatalika kama hivi mwanae kama mahindi yabisi au?
Mwanae akasome.
Sasa si mtataliko wa kawaida unamsikiliza anatatalika akimaliza anaenda au?
Yule mama. Yule mama anaweza akakuvua nguo yani. Yule mwanae akasome.
Ah, nivue nguo.
Ndio nakwambia.
We, namfumua tu na mawe. Mimi nataka mambo mengi. Anivue nguo kivipi? Mawe atachezea mawe. He, hata waje 10 mbona atasambaratika?
Nguvu za kusha mawe ziko wapi nazo?
He. Sasa ndo subiri nimwambie aje alete ukichaa wake na mimi nimuonyeshe uchizi wangu. Wote kama tunakunywa dawa, wote tunakunywa dawa. Tatizo ni kuzingatia tu kwenda na muda.
Nice. Haya mambo ni magumu aisee.
Sana. Ila kwa upande mwingine sio magumu kiivo kama yanavyozungumziwa. Kiukweli mimi nasema.
Okay, sawa sawa. Okay, najua ni mengi sana yatazungumzwa na ndio kwanza Batuli ameanza sasa hivi.
Ndio kwanza nakwambia ndio yaani naona ndio tumeanza kununua adui mpya. Usiombe akutane na mama Hasani, mara bora hata akutane na huyo Husna, atayaongea atakuja kwa upande wangu ataisha.
Sasa mimi Okay.
Akakutane na mama Hasani sijui itakuwaje jamani.
Na yani sijui hapo itakuwaje. Maana yule mama naye yule mama anaweza akapanic yule. Wote wakapanic.
Yule nguvu za kuongea hana, nguvu za kupigana pia hana. Labda ampeleke tu kwa upande wa pili, lakini nguvu za kuongea na kupigana hana.
Ana ila upande wa pili anayaweza.
Labda huko
Anaucheza kama mayele upande wa pili.
Oh, ananyunyiza tu.
Kumbe ananyunyiza. Kama nani?
Kama sako.
Haya, sawa sawa. Mambo yenyewe kunyunyiza bwana. Sisi ngoja tutoke bwana, tumfuatilie huyu mtu mpaka nyumbani kwake, alafu tutakurudishia taarifa. Ikishindikana tutakupigia. And kama utataka kwenda kwa Alexi, tuko hapa, tuko tayari.
Mtanitafutia connection yake.
Okay, poa, ngoja tuende bwana.
Haya.